What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I'm currently here in Mabanga. That is, Mabanga is in Bungoma County. We are working here on a beautiful 3-bedroom house. This house has come out clear until sometimes I see some comments and say, "Kai, kumbe kunaweza enda hivyo." This house was built considering all things that I always push, considering all steps that I always push, that is having a good height, good foundation height and everything. And yesterday I was glad, or the other day I was glad when I saw one of you saying that now this is the house that has been done well. Wachana na zile unajenganga foundation inakuwa juu, unaongeza client more nini. But shockingly, if you watch the first video when we were doing this house, you will realize that foundation ilikuwa tu hivyo, inakuwa juu, and I will be showing you that so that usikae mahali ukifikiria ati mimi ninakuanga na bad intentions kuinua foundations zangu. The house is amazing. It's a 3-bedroom house. The reason why when you look at this house it's that amazing is because we gave it a good foundation, tukaipatia good height na tukaipatia good roof, which is high roof, and that is why you can look at it and say iko sambamba, sawa sawa. So come with me, I walk around. They are fitting windows. Windows zinaingia, watu wananipigia sana. Nakupigia kidogo, nakupigia. Oh, sasa ni marafiki. Haya, come with me. We are already fitting windows and I told people that when it comes to fitting windows, sijui nitaongea nikiwa ndani ama, but you can see ndio hizo madirisha zishaingia. Remember, those are sliding windows. I will be showing you hizo vioo zikishakauka, nitakuwa naonyesha kila kitu. So this is our house. For grill, it will be an open one. Hii haina mambo mingi. Ukiangalia huku kioo ishaingia vizuri, wanaendelea kuweka vioo. I think they will be done today. Kesho watakuwa, leo watakuwa wanamalizia. Pia kuweka hii kioo ikuangi jokes, unahitaji pati, unahitaji nini, na hizo vitu zinanunuliwa zote. Now what someone was saying is this: unaona hii foundation, it was 7 courses, ndio ifika hapo ilikuwa 7 courses, kwa sababu foundation yetu hapa ilifika hapa, something that you cannot agree. Lakini tukishaanza mambo ya finishing, hiyo foundation huwa inapotea. Sawa sawa. So this is our house. Wanaume ndio hao wanaendelea kuweka vioo na wa grill nao wanaendelea kumalizia hapo the first coat. Remember what I always say, that it's advisable that if you are in position, before hizi madirisha ziwekwe vioo, rangi inafaa iwekwe. Sasa unaona kama hiyo vioo ndio hizo zinafaa ziwekwe hapo, but rangi imetangulia nini kuwekwa. Ukiangalia tushapaka rangi kwanza. So we are following what we always say, just to ensure that at the end of the day we also don't contradict with ourselves. The team is here, wanaendelea kufit, but angalia dirisha inapakwa rangi vizuri, ndio nini ikuje, ndio sasa hiyo kioo ikikuja, it is well off all windows. Sawa sawa. I know someone will ask me why. I have encountered even different clients and we always have issues kidogo. Where saya plaster hizo madirisha, unajua, I understand we have clients who believe that ukipiga plaster mchanga haifai kuendea dirisha hata kidogo, yet hiyo dirisha ndio iguame vizuri, lazima ufanye nini? Lazima uweke nini hapa, uweke simiti. Unaona hii lazima ufunge hivyo. So people need to know that during plastering, as much as we may try, lakini lazima upate tu simiti imeendea dirisha yako. It is us wenye sasa before tupake rangi, it is our duty. Mtu anapaka rangi ni duty yake kuhakikisha madirisha ziko safi, ndio upake rangi. Usipake rangi kwa mchanga kwa sababu sitatoka. So grills ndio hizo, ukiangalia zishawekwa nini, zishawekwa hiyo, how is it called, zishawekwa nini hii sijui kwa nini wameweka kioo na hamjapaka rangi bwana. Nataka mpake before watoke hapa, ndio wenyewe wabebe msalaba yao.
Sitaki kuona kioo ikiwa chafu. Huyu anataka apake hiyo, but lazima upige sandpaper kwanza, usugue kama hizi. Sawa sawa. Haya, and I always tell people that fundi ni fundi tu. Unaona ni wangu sasa na ameshaweka hii, hata kama imesuguliwa, haijasuguliwa to the maximum. Sawa sawa. So ni hii kioo moja, but walikuwa wamesugua, can see walikuwa wamesugua huku. Ni hapa tu haijasuguliwa, inafaa ikuwe inafanyiwa hivyo. So this is our house inside. Ukiangalia nyumba yetu ndani ndio hiyo. This is our sitting room. Unaona mambo ndio hiyo. Sasa tena vioo inakuja na mambo ingine. Room inaweza poteza lighting kidogo. Sawa sawa. Acha nisimame hapa muone sitting room vizuri. Hii ni dining. Washaweka vioo hapa, washaweka vioo. Sasa nyumba ishakuwa warm. Hata ukikuja ndani saa hii unalala bila wasiwasi. And then this one, we have a door here. Imepakwa white. Hii nayo imepakwa white. But we are still contemplating if it will be white here, it will be gunmetal ama hii white. Tumeweka tu for sample maybe so that our client can also get opportunity ya kuangalia na make nini, a make decision. Sawa sawa. But this is it. Hii ni white imewekwa hapo. Kioo wameweka one way, but I have told them that now for those who work with me, ikikuja kwa vioo, I always prefer, unaona hii inafaa uweke hiyo clear kwa hii mlango so that mtu akiwa pande ya ndani, oh mzee ngoja kidogo, utangoja kidogo, mtu akiwa pande ya ndani anaweza kuona. Now the way I work with those who install this vioo ni mimi nawaomba quotation, nawaambia endeni mkapime, alafu mkuje mniambie ni ngapi. Tuna negotiate, tunafika understanding. Tukishafika understanding, in case mistake ifanyike kama hii, it is on them. Sasa wao watatoa hii kioo, wataweka, lazima waende walete ile, mtu akiwa huku unamuona, huko unamuona, si hii one way. So hizi mbili ni hasara, mtu ameenda mahali sawa sawa, but si kwa client. That is what I always fight. Si wanajua napeananga instruction, nawaambia hii nataka clear, hapo juu inaweza baki hivyo, but this one we have to change. Here we come, we have our kitchen here, very amazing. Hii itakuwa inasafishwa, tutaweka hapa watu sasa wasafishe, kwa sababu tukianza safari ya finishing, tushanunua marangi za finishing, kila kitu iko on site. Sasa tutaanza mambo ya finishing, inamaanisha inafaa nyumba ifagiliwe vizuri, hata ioshwe, so that isifike mahali ati vumbi inaendea nini ukuta ukifagia, sababu vumbi ikiendea mtu akiingia ataona tu. Sawa sawa. We have our master bedroom here, very amazing as you can see. Iko hapa master bedroom, iko sambamba and it's en suite of course. Ukiangalia hapa it is en suite, iko sambamba, iko sawa sawa. That is our master. Haya, watu wa milango, milango inside doors zitakuwa fitted I think from tomorrow. Also I'm planning on them waniekee hizi ni za kando. Sawa sawa. Madirisha najua by evening watakuwa wamemaliza mambo ya madirisha. Then tuko hapa na hii. This is our sitting room. That's our common washroom. And then we have this bedroom here. Very amazing. This project in Mabanga is one of the best. Finishing process. Finishing process is another process in construction yenye huwa inasumbua watu kidogo. Hata jamaa wangu wa stima inafaa kuwa anaingia huku afanye fitting ya sockets. Sasa ndio awachie hawa wakuwe free kufanya nini? Kuendelea na kazi yao sasa. Sawa sawa ya finishing. But so far so good, the house is coming out well. We are trying our level best that when our client will come on ground, akuwe satisfied na ile kazi yenye tutakuwa tumemfanyia. We are still fighting, we are still pushing. Maybe tell me your view about this grill, ikuwe white ama black. For me, I prefer white. Not sure what people think, but ikifika finishing huwa na consult. So kati ya white na black, gani yenye itaingiana vizuri?
Ikuwe kama zile ama ikuwe hivi venye tumejaribu kuweka? Waiting for your comment below. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu.